No. No, no. No, no.
Kama tunamshobokea.
No, no.
Tunajifanya tunakushobokea.
No, no.
Moja ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni vile ambavyo Mose Iyobo na Ruby jana wameweza kuonyesha wazi yale mahusiano yao kati yao wawili, ambapo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba how comes kwamba Mose Iyobo lakini pia anakuwa na mahusiano na Ruby, kwa sababu ni kama vile ni two thing different, lakini ndio hivyo tena, watu wameamua kumwaga mchele, watu wameamua kumwaga kila kitu ambacho kimekuwa watu wengi wamekuwa wakisubiria na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa ni ngumu sana kutokea, lakini at the end of the day ndio imekuwa hivyo. So bwana, watu wamekuwa wakiongea vitu vingi, lakini pia everybody knows kwamba kila mmoja anataka kufanya kitu ambacho kingeweza kumpendezesha katika moyo wake, na ndio maana Mose Iyobo naye pia akaamua kufanya kile kitu ambacho yeye kingeweza kumfanya ajisikie yuko huru, lakini pia ajisikie yuko vizuri sana katika maisha yake. So bwana, walikuwa watu wengi wanatamani sana kuona kwamba Aunt Ezekiel angeongea kitu gani kutokana na kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini pia kutokana na kila kitu ambacho kipo. Lakini tumeweza kuona klipu ambayo aliweza kuposti Aunt Ezekiel, lakini pia akiwa na Kusa, lakini na kama vile wakiona kabisa kusema kwamba ataona tunamuogopa, ataona tunamuogopa, ni sauti ambayo iliweza kusikika kwa Aunt Ezekiel, lakini pia kwa yani ni kama vile Kusa alikuwa akisema nunu nunu nunu, lakini pia kwa upande wa Aunt Ezekiel alikuwa akisema kabisa ataona tunamuogopa namna gani vipi, na unaweza kuona na caption ambayo ameweza kusema Aunt Ezekiel, yani kwa sababu unaweza kuona Aunt Ezekiel ameweza kusema ataona tunamshobokea, ataona tunamshobokea, sijui nini, vikaenda mambo ni kibao. Yani kusema za ukweli, watu wengi wamekuwa wakiongea vitu ambavyo ni vikubwa sana, lakini at the end of the day lazima kila mtu abelieve tu kwamba mapenzi bana ni kitu ambacho kingeweza kumuumiza mtu yote ambaye hata kama asingeweza kuyajua sana, lakini ungeweza kuingia tu katika mtego wa mapenzi, basi ungeweza kupoteana. So bwana, Aunt Ezekiel baada ya kusema hivyo vyote kwamba ataona tunamshobokea, ataona vipi, aliweza kuandika na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba hivi: andazi la Jasmini afua Jasmine afua. Aliweza kusema napenda haya mambo, saa ulikuwa wapi na wewe siku zote, muda wa kupelekana mjini. So ni kama vile hapa Ruby anazungumzia kile kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa watu wengi sana kwamba maybe hii ni kama vile kiki na Mose Iyobo anataka kumpeleka Ruby mjini, kwa sababu Ruby ni kama vile sasa hivi amekuwa hasikiki, lakini vitu vingi sana vimekuwa vikizungumziwa. Lakini unaweza kuona hili ni povu kubwa sana kwa Aunt Ezekiel, na Aunt Ezekiel ni kama vile imempenya, ni kama vile imemuuma sana kutokana na kile kitu ambacho yeye hajategemea kama kweli kingeweza kuhappen, lakini at the end of the day kila kitu kimeweza kuhappen na kila kitu kimeweza kuwa wazi sana. So Aunt Ezekiel asingekuwa mmoja kati ya watu ambao maybe wangeweza kuonyesha kila kitu ambacho kingeweza kuhappen katika maisha yake, lakini at the end of the day kila mmoja ameweza kuona kabisa kwamba Aunt Ezekiel ameweza kupata tabu ama naye ameweza kuminywa ile sehemu ambayo pia aliweza kuminya mwenzake nani? Mwenzake Mose Iyobo. So kila kitu kimeweza kuhappen na hii yote imeweza kuhappen baada ya usiku ule ule Ruby kuweza kumposti Mose Iyobo, lakini pia Mose Iyobo kuweza kumposti Ruby. Kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliweza kuleta pambe sana. So bwana Juma Lokole naye pia hajaishia hapo, aliweza kusema kumekucha, napenda haya mambo, lakini akaweza kuweka emoji za kucheka sana. Lakini Aunt Ezekiel pia alikuja na kuweza kujibu pale chini kusema nilikuwa natamani, lakini akaweza kuweka emoji za kucheka pia. Wema Sepetu Classic ameweza kusema kwamba aweza kuweka emoji za kucheka, lakini akasema kwamba mpaka sasa Ruby kaupiga mwingi sana, goli ni 3-0. Siamrianga aliweza kusema itakuwa anti umeumia, mwenzio ulimbebea mume wake akakaa kimya wewe, sasa vinaumana eh? Ba kimeumana, bora Insta ichangamke kidogo, wambea wenzangu tujuane hapo chini. Huyo ni official Mish Bebe. Lakini pia aliweza kusema ushaanza kupanic, mbona mwenzio alitulia kimya ulivyombebea baba watoto wake ambao huyo alikuwa bebi yake. Lakini pia simply akeni aliweza kusema kwa hiyo Ruby kumuishi Iyobo birthday wishes, maungo ya uzazi yamekucheza, umpeleke nani mjini dada, wakati wako ushapita wewe. Umeona hapa sasa wanazengo wanazidi kuonyesha kwamba kumbe huyu nanilio huyu Aunt Ezekiel ni kama vile anataka kumpeleka Ruby town, yani kwamba yeye ana followers wengi, ana fans wengi, kwa hiyo angeweza kumpeleka Ruby town. Na kitu hicho hapo unaweza kukiona kwa sababu unaweza kuona Aunt Ezekiel ana followers 6.9 millions, lakini kwa upande wa Ruby ana kama followers milioni 3 tu. So ni kama vile hapa anamaanisha yeye angeweza kumpeleka Ruby town. Lakini watu wengi wakijiuliza kama kweli Aunt Ezekiel anaweza kumpeleka Ruby town, kwa nini asimpeleke Kusa town aweze kumpeleka Ruby town? Huyu anajulikana kwa jina la Kimvanga akasema acha movie iendelee. So unaweza kuona watu wengi wameweza kusema vitu vingi sana, lakini pia Aunt Ezekiel kitu ambacho ameweza kukisema watu wengi wameweza kuzungumzia pia. Una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.